Katika wajibu vile vile wa al-ukhuwa, katika wajibu wa udugu wa Uislamu ni sisi Waislamu kutafuta ama kupeana udhuru baina yetu, kupeana udhuru katika wajibu pamoja na kunasihiana na mengineyo, lakini pia tuna uwajibu sisi kama Waislamu katika yale tunayotofautiana, basi tupeane nini? Tupeane udhuru. Mpe udhuru ndugu yako Muislamu, mpe udhuru. Yawezekana hajaona haki, Allah atamuonesha tu. Yawezekana hajajua, atajua tu. Ukiweza kukaa naye, kaa naye, muelekeze. Tupeane udhuru, tusihukumiane na wala tusitengane, tusihamane. Tuzingatie Uislamu kwamba sisi sote ni ndugu, tuwe wamoja, na ndio inavyotakiwa hivyo. Msingi mkuu wa Uislamu huwa ni kuwa pamoja. Waislamu tuwe pamoja. Vipi tutakuwa pamoja? Ni kwa kuzingatia haya ambayo tunayazungumza, udugu wenyewe wa Uislamu. Anasema mmoja katika wanazuoni, wa hakadha almu'minu yakunu, hivi ndivyo muumini anavyotakiwa kuwa. Muumini anatakiwa awe vipi? Almu'minu yatlubu almaadhira, muumini anavyotakiwa kuwa awe anatafuta udhuru, awe anawagaia Waislamu wenzake nyudhuru. Ampe udhuru, tumpe udhuru mwenzako. Umeona alipopinda, basi wewe mpe udhuru, alafu fungua njia nyingine ya nasaha na mengineyo. Almu'min yatlubu almaadhira, Muislam muumini hutafuta udhuru kwa ndugu zake. Walmunafiq yatlubu zallat, lakini mnafiki yeye bwana hana udhuru. Mnafiki yeye anatafuta kasoro zako tu, anaangalia wapi huyu, wapi. Hizi ni alama za unafiki, kutafuta makosa ya watu. Wala tajassasu, yeye wala haelewi, yeye anatafuta makosa ya watu ili amtani. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Kila mmoja na mapungufu yake. Waswahili wanasema asohili ana lile, huyu amepungua hapa, lakini yule atakamilika kule. Alipopungua yule, huyu kakamilika. Kila mmoja ana mapungufu yake. Kwa hiyo tuishi kama Waislamu na tuzingatie udugu huu wa Uislamu, kwani ni jambo kubwa sana mbele za Allah tabaraka wa taala. Ni neema katika neema zilizokuwa juu yetu, lakini pia ni sababu ya sisi kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ni muhimu sana kuzingatia udugu huu wa Uislamu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo anavyotufundisha. Tuzingatie haki zote za Uislamu. Hapa tumetaja kwa uchache sana sana sana, tumetumia muda katika kuzungumzia ule udugu kwa ujumla, lakini kila haki ambayo tunaona ni haki ya Uislamu basi tuitekeleze, na wajibu wetu tuutekeleze ili tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Nami naomba niishie hapa, na ninamuomba Allah tabaraka wa taala atudumishe katika udugu wa Uislamu na ajalie udugu wetu uwe wa ikhlas, uwe kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah kama ambavyo ametukusanya hapa, basi atukusanye katika viwanja vya pepo yake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.